Tusije kanisani kama watu ambao tunakuja kutembea. Tuje kama wanafunzi wa Yesu Kristo ambao tunahitaji kupata maarifa ya Mungu na tumuone Bwana akifanya kitu kwa ajili yetu. Usije kanisani unasinzia, unalala, na watoto watulie. Na ukiona jirani yako analala, hebu mkoe, itakuwa ni waajabu. Unajua, unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana, onesha ile shauku. Naomba sasa watoto watulie. Kuvunja nira iliyomo ndani yako inayo kuzuia usifanikiwe. Watu wa Mungu, maisha ya kila mtu huwa ana mahali anatakiwa afike, na viko viwango ambavyo unavihitaji ufikie kwenye maisha yako. Kuna shida za kimaisha ambazo hazitaisha kwako na hazitaondoka kwako kwa sababu kuna viwango fulani haujavifikia. Ukiona tupo kwenye hali fulani ya ugumu fulani wa mambo fulani kwenye maisha yetu, ni kwa sababu tu hatujafikia vile viwango ambavyo tunatakiwa tufike. Na mwanadamu akiwa hajafika vile viwango ambavyo anatakiwa afikie, huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinampata. Ukifika kwenye mahali fulani ambako Mungu alikukusudia na anataka ufikie mahali pale, viwango vile, kuna vitu vingine hautasumbuka kuvipata, na si lazima uombe sana ili uweze kupata hivyo vitu. Si lazima uombe sana ili uweze kuvipata, na si lazima uhangaike sana. Kuna mahali, kuna viwango vya pesa ukifikia utaona pesa zinakuja zenyewe. Kuna viwango vya maisha yako ukifikia utaona aina fulani ya marafiki wanakufata wao wenyewe. Maana kuna viwango ukiwa navyo utatamani uwe na marafiki wa aina fulani, uwe na watu wa aina fulani, usiwe nao kwa sababu ya viwango fulani fulani ambavyo ulionavyo. Na ndio maana katika vitu tunatakiwa kupigania sana, tunatakiwa kupambana sana, ni kufikia level ambayo Mungu alikusudia tuweze kufika kwenye maisha yetu. Maisha sio kuishi tu. Maisha sio kuishi tu. Maisha unatakiwa uwe mtu wa kufikiria wapi ambako Mungu amenikusudia nifikie. Wapi ambako Mungu amenikusudia nifike. Na katika vitu unatakiwa kuumiza kichwa, katika vitu ambavyo akili yako isitulie, ni kuwaza kiwango ambacho unatakiwa uwepo, kiwango kibiashara, kikazi, kihuduma, kimaisha, kinamna yoyote, viwango. Ukiwa mtu ambaye unafurahi kwa ajili ya kuishi, kuna aina ya matatizo hayataacha kuzunguka kwa ajili yako, kwa sababu uko viwango ambavyo vinasababisha kila ugumu uje kwako. Lakini kuna viwango ambavyo tukifikia, ama ukifikia, utaona mambo mengine yatakuacha na vitu vingine vitaanza kujileta vyao wenyewe. Vyenyewe tu vinakuja. Na ndio maana mtu aliye juu utashangaa wale marais, mawaziri, wabunge, kuna aina marafiki tu wanataka awe rafiki yake kwa sababu ya viwango fulani, ya level fulani. Watu wa Mungu, hii ndio vita vikubwa ambavyo tulivyo navyo ndani ya maisha yetu, kufika pale ambako Mungu alitukusudia. Kila mmoja aliyoko hapa kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, hapo ulipo haujafika hata robo ama hata nusu ya lile kusudi la Mungu ambalo amekusudia uweze kufika hapa duniani. Na naomba hiyo iwe uchungu ndani yako na ifanyike kama sehemu ya vita unavyopigana navyo wewe mwenyewe, kabla ya mtu mwingine kupiga vita, kabla ya watu wengine to fight with you. Kurizika kimaisha ni vibaya. Kurizika tu kwa sababu ya ugali dagaa kwa sababu ya kitu fulani ukalizika ni mbaya. Lengo la Mungu ni kufikia lile kusudi lake, vile viwango ambavyo tunataka tufike. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, panda huku juu, panda huku juu. Musa alipopanda juu, kuna viwango ambavyo Musa alivyofikia, watu wengine hawakuweza kuongea na Musa. Sema amen kama unanielewa. Shetani apigane na sisi kwa sababu ya kuishi kwetu. Naomba nisikize kwa makini sana. Shetani kitu ambacho anapigana na sisi sana, tusifikie level za kimungu ambazo anakusudia tufike. Shetani hataki ufike pale ambako ndipo ukifika pale kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi kwa sehemu fulani. Na ndio maana Waisraeli waliteseka kwa sababu walikuwa kwenye nchi ama mahali ambako si mahali pao, si eneo ambalo ndilo lililokusudiwa na Mungu afike kwenye viwango vile. Mungu aliwakusudia mahali penye maziwa na asali. Ina maana furaha ya Waisraeli wafike Kanaani. Wakifika Kanaani ndio furaha yao ipo. Hawakupata furaha na amani wakiwa wako Misri, maana kuna viwango walitaka kufika. Na kumbuka ya kwamba nguvu zote, mapambano yote ya Mungu na adui, Mungu na shetani, ilikuwa ni kuwafikisha Israeli mahali pao, kuwafikisha kwenye viwango vyao, ili wafaidi au wafurahie zile baraka ambazo Mungu aliwaahidi wana wa Israeli. Kwa nini Mungu hakuwapa Waisraeli asali wakiwa Misri? Kwa nini Mungu hakuwapa Waisraeli maziwa wakiwa Misri? Na ni watoto wake. Maana Mungu amesema Israeli ni mwanae wa kwanza. Lakini asali ya Mungu haikuwepo Misri. Ahadi ya Mungu kwa Waisraeli ili wale asali yao na wanywe maziwa yao ilikuwa ni kiwango atakachokufikia mpaka wafike Kanaani. Kumbe kuna vitu ambavyo hatuwezi kuwa navyo mpaka tufikie vile viwango vya kimungu. Naongea na mtu. We need to reach there. Kuna vitu hatuwezi kuwa navyo. Kuna aina ya mavazi hatutakuwa nayo. Kuna aina ya magari hatutakuwa nayo. Kuna aina ya heshima hatutakuwa nayo. Kuna aina ya marafiki hatutakuwa nao mpaka tu tufikie vile viwango vya Mungu. Kwa hiyo vita vyetu sisi na shetani, shetani hataki ufikie kile kiwango. Ndio maana akuruhusu Waisraeli waweze kufika Kanaani, na wengi waliishia njiani, maana ndiko mahali pao pa amani. Naomba nitabiri kwako leo. Inua mikono yako juu. Unabii wangu umetoka kwenye vilindi vya moyo. Mungu akusaidie wewe na uzao wako. Usiishie katikati. Usafiri kimaisha mpaka ufike Kanaani. Mungu akusaidie wewe na kazi yako na biashara yako na huduma yako. Usiishie katikati. Pokea nguvu ya kufika Kanaani. Pokea nguvu ya kufika Kanaani. Kuna vitu tayari Waisraeli hawakutengenezewa, waliandaliwa. Nisikilize. Hawakutengenezewa tena maziwa, waliandaliwa tayari, na miji yao ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yao. Ishu kubwa ilikuwa ni wao wakaze mwendo, ilikuwa ni wao wafight wafike pale. Can you give some? Unaweza kugeukia jirani yako, umtie moyo, umshike mkono, umwambie jitie nguvu ufike pale. Umempa mkono. Shetani anapigana vita, na vita ambavyo anavyopigana aangalii maisha unayoishi, anaangalia kiwango cha maisha yako ni cha aina gani. Nisikilize, narudia. Shetani aangalii maisha unayoishi, anaangalia kiwango cha maisha yako ni maisha ya aina gani. Anaangalia level ya maisha yako. Shetani aangalii kuomba kwako, anaangalia level ya viwango vyako vya maombi. Shetani aangalii utoaji wako, anaangalia kiwango cha utoaji wako. Shetani haangalii namna unavyokula, anaangalia viwango vya vyakula unavyokula. Kwa hiyo jicho ya shetani, remote ya shetani, dira ya shetani ni kuangalia viwango vyako vimefika wapi, ni kuangalia upo kwenye level ya aina gani. Maana anajua level fulani ndio level itakayomsumbua yeye, viwango fulani ndio viwango ambavyo yeye hatakufuata tena, yeye hatakupiga tena, na hata kama akikufuata si kama vile kwa kufuata ukiwa kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anatumia kifungo, na kifungo ambacho anakitumia shetani, anatumia kifungo ambacho kinaitwa nira. Nisikilize. Kifungo ambacho shetani anakitumia na kukiweka ndani ya mtu ili kiishi ndani yake ni kifungo ambacho kinaitwa nira. Nira ni kifungo ambacho adui huwa mara nyingi anakiweka ndani ya maisha ya mtu ili huyo mtu awe na mcontrol huyo mtu, amtawale huyo mtu, aumiliki huyo mtu, amweke chini ya utumwa wake. Huyo mtu asitende kwa mapenzi yake, asifanye kwa uhuru, asifikie zile level ambazo Mungu alikusudia aweze kufika. Kwa sababu kifungo cha nira ni kifungo kinachomvuta mtu, ni kifungo kinachomweka mtu kwenye utumwa, ni kifungo ambacho kinamrudisha mtu tena asifikie vile viwango, ni kifungo ambacho kinambebesha mtu mzigo ili achoke. Na ndio maana kuna hatua fulani ukifikia unahisi kuchoka. Unahisi kuchoka kifamilia, unahisi kuchoka kihuduma, unahisi kuchoka na maisha yako, unahisi kuchoka na kila unachokifanya, unachoka. Mtu yeyote aliyechoka huwa kuna vitu vitatu vimejificha ndani. Ukihisi kuchoka kuna vitu vitatu. Namba moja, ukihisi kuchoka ina maana kuna fumbo ya Mungu ndani yako ambayo unakaribia kufika. Na ndio maana mtu yeyote aliwahi kukimbia, akikaribia kufika mahali anahisi kuchoka. Yaani unahisi kuchoka na ndio umekaribia kufika. Mimi huwa nakumbuka ama mimi huwa napata experience ya kwamba nikiwa namwombea mtu, niangalie, niangalie unisikilize. Kuna kijana mmoja anaitwa Joseph, miaka ya nyuma sana. Yule kijana aliletwa na mama yake kutoka, na baba yake kutoka Bunda na mama yake. Nafikiri walikuja hapa zamani sana. Yule kijana alikuwa anasoma form 4, ghafla akakata kauli hawezi kuongea. Wakimuita na kuangalia kina hawezi kuongea. Wakampeleka hospitali, hospitali wakasema ana uvimbe kwenye koo. Wakapeleka waganga wa kienyeji, waganga wakasema amerogwa. Wakampiga chale ya cheni shingo nzima. Baadaye hakuweza kuongea, wakamtransfer kumleta Bugando. Walivyomleta Bugando, Bugando pia wakapima, wakasema na uvimbe kwenye koo. Akaambiwa anatakiwa afanyie operation, wakampa dawa za siku 7 atumie, alafu ndani ya siku 7 aende afanyie operation. Alipoenda Bugando, alipita kwa ndugu yake mmoja, mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Masota. Mimi nilikuwa niko pale. Nikasema huyu mtoto ninavyomuona ana shida, amechukuliwa, nimwombee. Wakawa wanacheka. Na nyinyi wachungaji mnaipanga watu. Nilidharauliwa na nilichekwa. Sikupewa nafasi, wakaacha, wakaenda Bugando. Walivunjwa moyo walipoambiwa ana uvimbe kwenye koo na anatakiwa afanyie operation. Naomba niangalie.
Niangalie, usilale. Usilale, niangalie. Afanyia operation ya siku 7. Afanyia operation ya kwenye koo, akapewa vidonge vya siku 7. Akaambiwa atafute, ilikuwa kama 600,000 ya kufanyia operation. Kipindi cha nyuma sana. Sema amen. Baadaye mama yake alivyorudi, baba yake alikuwa ni mkuu wa, sijui alikuwa mkuu wa wilaya Serengeti. Alipofika pale kwenye hoteli fulani inaitwa Simba Hotel, wangapi wanaifahamu Simba Hotel? Wakaanza kunywa pombe pale. Kunywa pombe, wanacheza kunywa pombe. Mama yake akanifuata. Akaniambia, mchungaji, si unajiita mchungaji, naomba umuombee. Tulikuwa hatuna mahali pa kuombea, lakini Simba Hotel kulikuwa kuna sehemu kwa juu fulani watu walikuwa wanafanya maigizo pale. Nikamwambia twende huko. Tulienda mimi na mama yake na binti mmoja namkumbuka anaitwa Margaret Mage. Nikaanza kumwombea ule mtoto, omba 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 omba, jasho nikasweti. Moyoni nikasikia kukata tamaa, nikasikia kuchoka, nimeomba nimechoka, lakini akili inaniwazisha ukichoka ukaacha, si ndio watakucheka wachungaji wale wale. Lakini nishaomba, nimesikia kuchoka, nataka tu niseme amen, Mungu atamponya tena. Lakini nasikia roho wa Mungu, unajua roho wa Mungu anaongea kwa mbali. Shetani akitaka kukuua ana nguvu sana. Shetani is talking to you kwa nguvu. Sauti ya adui ni kali sana kuliko sauti ya Mungu. Sema amen. Naomba niangalie. Baadaye katika ile ya kuchoka, lakini nikabidi nijitie tena nguvu, nikaongeza nguvu tena kidogo. Ghafla nikaona ulimi umebadilika ukawa mwekundu, afu ukawa mpana, akadondoka chini. Alivyodondoka chini akaanza kukoroma. Nikaendelea kuomba, nikaona kasehemu kamuujiza kule kuchoka kama kukaisha hivi. Nikajitia nguvu kuomba, ghafla akapiga kelele, kiu, kiu ya maji, kiu ya maji, nipeni maji, nipeni maji ninywe, nipeni maji ninywe. Ha, ule muujiza, yule mama akadondoka na yeye, yule dada akakimbia, yeye akakimbia huku chini. Unajua wambea wanatakiwa kupeleka taarifa mapema. Akakimbia huku chini kupeleka taarifa mapema. Ameongea, ameongea. Wakapanda watu wote huko juu. Nikamuuliza Jose, huyu ni nani? Baba. Baba yake na pombe zote akadondoka chini. Akashangaa. Baadaye kumbuka walikuwa wanakunywa mapombe na vyakula, mimi niko pale hawanipi ofa hata ya chochote, hata chakula. Mchungaji, unataka ule nini? Unakulaga samaki, nyama, kitimoto, nini mchungaji? Mtoto muujiza ukatokea kuongea, lakini nilitaka kuchoka. Nilitaka kuchoka kuacha kumwombea. Nikasema nimechoka, lakini Mungu akanitia nguvu tena nikazani. Ndipo kuna uponyaji, kuna ushindi pale. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio, unapoanza kuchoka ndo hatua inafuata ya baraka, muujiza. Mimi sisikii watu wananielewa. Mgeukie mwenzio mwambie amen. Mwambie jitie nguvu, mwambie usichoke, ushindi unakuja mbele. Mwambie usichoke. Jamani, mwambie huyo asilale. Nisikilizeni, mnamkumbuka habari ya France? Wangapi wanamkumbuka France ambayo alituletea hapa akiwa kichaa mweu? France amekuja hapa kichaa, amechanganyikiwa, tunamfunga kamba. Nikaomba juu ya France, kwa kweli nikasikia kuchoka. Nakumbuka mama mkwe, jamani, mama mkwe pia ni wa mama, eh? Mama mkwe ni mama, eh? Nakumbuka mama yangu, mama mkwe, mke wa mama wa mke wangu, alikuja nyumbani kututembelea. Alivyomwona yule France, mimi nahisi kuchoka, simwombee tena, nikimuona namwekea tu mkono. Na ndio maana watumishi wa Mungu mnatakiwa mwe mnaangalia, mnawatia moyo. Mama kaniambia hivi, kwa nini umechoka kumwombea huyu kijana? Haujui ukimwombea kuna kitu kikubwa kitafanyika. Hebu ongeza moyo, muombee. Muombee, Mungu atakutangaza. Nilikuwa nimeshahisi kuchoka kumwombea. Mama alivyoniambia niko nyumbani, nikaoga, nikaoga, nikajitia nguvu, nikaja nikamtafuta, nikamshika, Nikakaa naye hapo, nikaanza kuomba naye, omba na nena kwa lugha, na omba omba omba, nikaomba nikaomba nikaomba. Nilivyoomba nikasikia ile amani, nikasema hapa nafsi imerudi. Baada ya siku mbili tatu, Francis akaanza kuongea na mimi vizuri. Nikaanza kuongea na Francis na hatimaye akapona ukichaa na akatoa ushuhuda, na leo ni daktari anaendelea. Hebu mtu mmoja mpigie Yesu makofi. Jamani, wangapi Francis mnamtambua? Amen. Si mnatambua ushuhuda wa Francis? Kichaa akapona. Amen. Lakini ilikuwa nilihisi kuchoka. Kuchoka kumeficha muujiza ndani. When you feel to be tired, there's a miracle is hidden there. Kuna muujiza umefichwa ndani ya uchovu wako. Ukipata rafiki mbaya atakushinda, atakurudisha nyuma, atakuua. Ukimpata rafiki mwema atakwambia jitie moyo, songa mbele, na huyo atakusaidia ushinde. Kuchoka kuna muujiza ndani. Mwambie mwenzio kuna muujiza wako, usichoke, jitie moyo, songa mbele kwa jina la Yesu. Oh, sisikii makofi ya mtu. Wana Divine, naomba nisikie makofi tena, sema amen. Usichoke. Nimeenda kanisani sana. Unajua kuchoka, hiyo ndio silaha ya adui, nira. Ukisikia kuchoka ujue ni kifungo cha nira. Vunja, break it, break yoko. Vunja nira hiyo. Kwa hiyo utaona kuna nira iko pale ambayo inakuwa inakuchosha. Kuchoka namba 2, mtu aliyechoka ndani yake, mtu aliyechoka ndani yake, aliyechoka ndani yake, kuna hatua ya yeye kudondoka. Ndani ya kuchoka kuna kudondoka. Kudondoka, kuanguka. Mtu aliyechoka huwa anaanguka, hawezi kusimama tena. Ameanguka, ameanguka kiimani, ameanguka kifamilia, ameanguka kindoa. Kwa nini? Amechoka. Nimechoka, kuna kuanguka. Ukichoka kuna kuanguka. Nira inakuchosha, inakubebesha mizigo ili uchoke, ili uanguke. Namba 3, kuchoka ni kuachia, to surrender. Inakufanya uachie, usurrender, uachie. Mtu aliyechoka anaachia, chia ngazi. Ukiona hivi vita vya Kenya, maandamano ya Kenya ni kumchosha tu rais. Asipokuwa jasiri ataachia. Sitaki uachie, nataka ufikie ushindi. Nataka ufikie ushindi kwa jina la Yesu. Nataka sisikie me watu Mungu. Why you are tired? Kama hujachoka sema amen zaidi ya jirani. Haleluya. Sasa hiyo ndo adui ana kifungo ambacho anakitumia ili usifikie malengo, ni kukufanya uchoke. Anakufanya, anakufunga nira kurudishe nyuma, akuweke chini ya utumwa, ukate tamaa, uchoke, usipige hatua tena, usiendelee tena, anakuchosha. Ishara ya kujua kama umefungwa nira ndani yako ni ishara ipi ambazo zitakufanya ujue ya kwamba umefungwa nira ndani yako? Kumbuka nimefundisha nira ni kifungo kinachokurudisha nyuma. Nira ni kifungo kinacho mtu akuweke kuwa mtumwa, akutawale, akumiliki, ili akucontrol, akuongoze. Anataka kufikia kiwango fulani, unakontroliwa, rudi nyuma tena. Anataka kufikia vile viwango vya kusudi la Mungu, ghafla tu unasikia kuchoka, unasikia kuchoka, unaacha. Na hili ni kitu ambacho watu wengi mlitazame sana. Angalia sana kitu hichi, mtu wa Mungu anataka kufika mbali. Kifungo cha nira ni kibaya sana ambacho Adui wanakitumia mara nyingi sana kwa ajili ya kumfanya shujaa alegee, shujaa asifikiwe viwango. Sitaki wewe, nataka ufikie lengo lako. Amen, amen. Ishara za kujua ya kwamba ndani yako kuna vifungo vya nira. Utajijuaje kwamba mimi ndani yangu adui ameniwekea kifungo cha nira? Hebu niweke hapa nifundishie hapa. Ishara namba moja, sikia niwaambie, ni mwanadamu ana maisha ya aina mbili. Maisha ya mwanadamu, mwanadamu ana maisha ya mwilini na mwanadamu ana maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni maisha yasiyoonekana kwa macho, lakini utayatambua vizuri kwa njia ya ndoto. Ndoto ni kati ya vitu ambavyo vinamuonesha mtu kama ndani yake amefungwa nira ama hajafungwa nira. Usipuuzie ndoto unazoziota. Ndoto ni ishara ya jinsi unavyoendelea na matukio yatakayoweza kukupata siku zijazo. Ukiwa unaifuatilia ndoto, utaweza kujijua aina ya vifungo vilivyomo ndani yako. Maana vifungo vikuu vinne vinavyotesa maisha mwanadamu ni kifungo cha rohoni, kifungo cha nafsini, kifungo cha mwilini na kifungo cha nira na kifungo cha ardhi. Lazima ukiwa unaota ndoto, kwa sisi ambao tunafahamu, lazima utajua ya kwamba kifungo kinachonifuatilia ni cha kiroho ama ni cha nafsi ama ni cha ardhi ama ni cha mwili ama ni cha nira. Kifungo cha nira utakibaini vizuri kwenye ndoto zako unazoziota. Utajua hii ni nira bila shaka ambayo imenifunga muda mrefu. Sasa nisikilize, kuna watu wanataka kufungwa nira na mashetani, wakafungwa nira na Mungu pia. Mungu anataka kufunga nira, lakini nira ya Mungu ni laini sana, nitaifundisha kwa wakati mwingine. Na unaweza kafungwa nira kwa wewe mwenyewe bila kujijua, ukajifunga nira. Na ukijifunga nira, kumbuka, hauwezi ukaenda zaidi ya kile kipimo ulichofungiwa na mtu mwingine ama na vitu vingine. Utaenda na utarudi pale pale. Ogopa kifungo cha nira. Nitakupa maandiko. Ishara namba moja. Ishara namba moja ya mtu ambaye aliyefungwa nira, kuota ndoto ya maeneo ya zamani ulioishi. Kuota ndoto ya maeneo ya zamani ulioishi. Mwanadamu ana maeneo makuu matatu aliyowahi kuishi. Eneo la kwanza ni mahali ulikozaliwa. Eneo ya pili mahali ulikowahi kulelewa, na eneo la tatu mahali ambako unaishi leo. Narudia hii, nisikilize, niangalie. Eneo la kwanza mahali ulikozaliwa, eneo la pili mahali ambapo ulikolelewa, eneo la tatu na mahali unakoishi kwa sasa hivi. Kama uliwahi kulelewa sehemu fulani, lakini ulitoka pale unaishi kwako mwenyewe, lakini kuna ndoto unaziota mahali uliwahi kuishi wewe na baba yako ama wewe na mama yako, hata kama umeshagaoa ama ushagaolewa, lakini kuna mahali mliwahi kuishi na wazazi wako, lakini lile eneo bado unaliota. Kuna nguvu ya nira, kuna kifungo cha nira kilikufunga pale, ambacho ukiota lile eneo kuna namna ya kurudishwa hatua za maisha yako. You never successful. Si rahisi mtu anayeota ndoto za nyuma za mahali ambako aliwahi kutoka akafaulu, akafaulu, akafanikiwa. You can take it easy. Unaweza ukaona kawaida, lakini kumbuka you are under control. Upo ndani ya remote control ya adui aliyekufunga nira, ama ya mtu aliyekufunga nira na lile eneo. Ukitaka kufika mahali fulani, ishara, maana ndoto ni nini? Ndoto ni macho ya rohoni inayoonesha mtu wa rohoni ya kwamba mtu huyu ana kitu fulani au anatakiwa kwenda mahali fulani. Ndoto ni kuona rohoni. Mwanadamu iko hivi, mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Mwanadamu akilala, roho yake huwa inatoka. Roho inatoka, inatembea usiku, lakini mwili na nafsi vinalala pale, vinatulia pale. Vikitulia pale, roho inapoenda kutembea, watu wa rohoni wanamjua huyu mtu ni nani. Na wewe ukirudi kwenye mwili wako unasema nimeota ndoto. Si kuota ndoto, umetembea tembea, umeona mambo yatakayokupata ama mambo ya maisha yako jinsi yalivyo. Ukiona unarudi nyumbani kwenu, roho yako imerudi kule, haiwezi kafaulu. Maana kinachomfaulisha mtu si mwili wake, kinachomfaulisha mtu ni roho yake. Atukuze Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka za rohoni. Mafanikio ya mtu yanabarikiwa rohoni. Mungu ni roho, abariki mwili. Mungu anabariki roho, ndio vinashuka mwilini. Shetani ni roho, ashambulie mwili, anashambulia roho, ndio yanakutoka mwilini. Kwa hiyo angalia roho yako, ndoto zako zinaendaje. Ananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Hebu niangalie, nipungie mkono, sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu nisikilize. Kwa hiyo hatua za maisha yako zikague rohoni. Siri kubwa ya maisha yako si ya mwilini. Ukiona unaota hizo hatua huko nyumbani ulikozaliwa ama ulikolelewa, lakini mwilini hupo kwenye gorofa nzuri na unakula chakula vizuri, ipe Mungu, unaweza ukarudi tena, maisha yatabadilika tena. Do not, usifurahie unapoota ndoto hizo na wewe una relax, ujue kuna nira tayari aliyekufunga anaamshwa, anaamshwa, anakucontrol tena, anaanza kukushambulia rohoni. Devil is a spirit, shetani ni roho, Mungu ni roho. Vita vyao vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sema tena amen. Sema amen. Inua mikono miwili juu, sema nira yeyote aliyenifunga, aliyenifunga nira.
Aliyenifunga nira,
Toa sauti, sema aliyenifunga nira ya kunirudisha nyuma ili nisifanikiwe.
aliyenifunga nira ya kunirudisha nyuma ili nisifanikiwe, naivunja hiyo nira, naivunja hiyo nira.
Sema naivunja hiyo nira. Sema naivunja hiyo nira. I break it now. Sema vunjika.
Vunjika, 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 vunjika
Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sisikii, sisikii, sisikii. Inua mikono yako juu. Nataka nisikie hii. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kama kuna adui yangu yoyote aliyenifungaga nira miaka ya nyuma na kunifanya nisipige hatua, nisifikie viwango, sema kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninaivunja hiyo nira, naivunja hiyo nira.
Kama kuna adui yangu yoyote aliyenifungaga nira miaka ya nyuma na kunifanya nisipige hatua, nisifikie viwango mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninaivunja, naivunja.
Sema vunjika mara moja, mara mbili, mara tatu.
Vunjika, vunjika, vunjika.
Sema ewe Morris, taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako.
Ewe Neema, ewe Neema, toka huko ulikofungwa nira, ulikozaliwa, ulikolelewa, toka huko, najitoa huko, naitoa nafsi yangu.
Ewe Morris, toka huko ulikofungwa nira, ulikozaliwa, ulikolelewa, toka huko. Sema najitoa huko, naitoa nafsi yangu huko. Sema njoo, njoo.
Njoo, njoo.
Haleluya.
Amen.
Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, msikilize. Kwa nini roho ndio inaota? Roho inaachwa huru, lakini nafsi inaungamanishwa. Unajua, ukikaa hapo sana, ukikaa hapo sana, sikilize mama, ukikaa hapa sana, hicho kiti ukitoka, kuna nafsi ya mama mwenye kiti imebaki hapo. Na ndio maana kuna watu wanaota ndoto mahali walikokaa sana, na kile kitu nakiota, lakini hauko pale tena. Nafsi, nira inafungwa nafsi. Mahali ulikolelewa, Ukiota ndoto unatoka huko sana, jua ya kwamba hautafanikiwa. Kuna ushindani. There is someone is control your life. Kuna mtu alikuweka kwenye nira ya utumwa tayari, yawe kufanya makuu pale pale, usiende tena. Ishara hiyo ni ya kwanza. Ishara namba mbili. Ishara namba mbili ya kujijua kama kuna kifungo cha nira kimo ndani yako. Amen. Kuota shule uliyosomea zamani. Asilimia ya watu wengi waliosoma shule ya msingi walisomea vijijini walikozaliwa ama walikolelewa. Ukiota ndoto shule ya msingi ulikosomea, kila unapofanya vitu vya maendeleo ama ukiwaza vitu vya maendeleo ya maisha yako, ghafla ndoto hiyo inakuijia kwenye shule ya msingi ulikosomea. Niangalie, ukiandika unaniangalia, maana kuna watu utawasaidia. Nina kijana wangu mmoja, ni mtumishi wa Mungu, nisimtaje jina. Alikuwa ananiambia hivi, baba, naweza nikaomba sana, nikaona nimesimama kiutumishi, nikiota ndoto tu ya shule ya msingi nikosomea, lazima nitahama kanisa lile. Nitagombana tu na mtumishi, ama sipogombana lazima nitahama, nitaasi tu, nitaondoka. Sasa alivyokuwa akiniambia hivyo, mimi namwambia wewe omba. Na kweli akaja kuniambia, nuna nimeota tena. Baadaye kweli hicho kitendo tulitengana naye ilitokea. Kuna vitu ambavyo shetani anakuwa na vilenga juu ya maisha yako, na anaangalia ndani yako ni kitu gani ambacho kimebeba kusudi juu ya maisha yako. Si kila unachokifanya kimebeba hatima yako, kimebeba kusudi yako. Unaweza kawa ni mchungaji lakini hajabeba hatima yako. Unaweza kawa ni mfanyabiashara lakini hajabeba hatima yako kufelika mahali. Shetani anaangalia ni wapi, kipi ambacho kimebeba hatima ya huyo mtu kufikia viwango. Kwa hiyo utakapoota ndoto za kurudi shuleni, anaangalia kile ambacho ndicho ambacho kitakupeleka kwenye hatima yako, kwenye lile lengo la kufika mahali. Lazima kitaharibika tu, mambo yataharibika pale. Sema amen. Mambo yataharibika, hautakaa. Narudia hili jambo, hauwezi ukaishi kwa amani na mambo yakaenda vizuri kama hizi ndoto zikikuandama na wewe unarizika, ujue ni nira imekufunga. Na nira ikikufunga, ilikuwa ni sababu kubwa ya Waisraeli kushindwa kufika Kanaani. Waisraeli walifungwa nira ya Misri, na ile nira waliyofungwa ilikuwa ni nira mbaya. Walipotoka Misri, Farao aliwafuatilia. Kumbuka, Mungu aliwalisha mana, Mungu aliwalisha samaki, aliwalisha nyama, lakini Israeli ilikuwa nakumbuka chakula cha wapi? Cha Misri. Tunakumbuka matikiti ya Misri. Unaona, nira, wako mahali pazuri, wanakula chakula ambacho Mungu anawapa kizuri. Chakula cha mana kimepikwa na mpishi wa mbinguni. Malaika ndo amepika hicho chakula, hakuna mpishi wa duniani. Kinatoka juu kinashuka, wanakula, lakini wanakumbuka tikiti ya utumwa. They remember there is what ni nira. Mtu aliyefungwa nira, ukitenda hata mema juu yake, anakumbuka wa zamani. Hili tu imrudishe nyuma. Break it. Ai.
Sema amen. Sema amen. Kama unaota hizo ndoto, hakuna vitu vizuri ambavyo vitakavyofanyika kwako na kuvifurahia. Ghafla fikra zako zitaanza kurudi nyuma, na ndio maana kuna watu, na ndio maana hili hichi kitu, kuna watu kwenye ndoa lakini ghafla anaanza kumbuka mwanaume wa miaka 20 walioachana naye, mwanaume wa miaka 10 waliyetengana, anamkumbuka na ipo kwenye uchumba, anataka kufunga ndoa leo, na unamuota. Ukimuota, that is, kuna breaking there inaanza kutokea pale. Hiyo ni nira mlifunga naye. Unajua nafsi na nafsi huwa vinaungana pamoja, na kama viliungana pamoja kama nira, mkafungwa naye nira, utakaa kwenye mahusiano, utakaa kwenye uchumba, ghafla utamuota yule mtu wa zamani. Andika namba 3 hii, kuota watu wa zamani ambao mliwahi kuishi nao kimahusiano ama kimaisha ya zamani ya huko. Ukiwaota hawa watu, oh my God, oh my God, oh my God. Baraka za Mungu, Mungu hajaziwekaga nyuma. No blessing, hakuna baraka ya Mungu iliyoko nyuma. Baraka ya Mungu iko mbele. Akasema, tazama ninaweka mbele yako baraka na laana. Mungu haweki baraka nyuma. Ukiota watu wa nyuma, ukikumbuka sehemu ulikotoka nyuma, kuna kurudisha, kuna kufail. God anakupa macho ya kuona mbele unakotakiwa uende. Lakini ukipewa macho ya rohoni, unaota ya nyuma, kuna kufeli kwenye maisha yako. Hebu niangalie. Niangalie. Wangapi wananielewa? Hakuna baraka ya nyuma, baraka is there mbele. Na ndio maana Mungu alikuwa anaambia Waisraeli hivi, songeni mbele hata kama kuna bahari ya Shamu. Songeni mbele hata kama kuna Yordani maji yamejaa. Hakuwaambia rudini kwanza nyuma ili niangalie namna kufanya alafu mwende. Alisema songeni mbele, na kuna majaribu hapo. Kwa sababu neema yake, mafanikio yake ni mbele. Hebu niangalie. Na hapo ndipo utashangaa mtu akianza kuota hizo ndoto, mara marafiki wa zamani, mara mahali pa zamani, vitu vya zamani, system yako ya maisha, utendaji wa kazi wa fikra zako zinakufa. Zinakufaga. You never think, hautawaza kama zamani. Akili zinakufa, unazubaa. Ndio maana Biblia inakuambia nafsi zao ni fikra zao zikatiwa uzito. Unashangaa mtu tu anazubaa. Yupo tu. Unamshangaa huyu alikuwa ni mwombaji mzuri, mbona akifika kanisani analalaga tu? Huyu alikuwa ni muumini mzuri, mbona sasa hivi akifika nyumba ya Mungu apigi tena makofi, asemi eme? Lakini ukimwambia nakwambia niko vizuri baba. Ni kweli niko vizuri mwilini, lakini rohoni kuna nira imeshamrudisha. Kuna watu imani hapa zimesharudi nyuma, kwa yeye anaona kawaida, lakini tukikaa chini tumuulize, hebu niambie ndoto zako unazoziota hivi karibuni, atakwambia si ndoto za mbele, aone ushindi, ni ndoto za matukio ya nyuma. Mimi nakwambia ukweli, kaa naye tu muoji, umwambie hebu niambie unaota nini, atakwambia matukio ya nyuma, atakwambia watu wa nyuma. Angalia sasa anavyoendelea kifikra, kimaisha, kihatua, unaona huyu hamna huyu, lakini kwa sababu aelewe hichi kitu ameshafungwa nira tayari, ana nira ndani ambaye inaishi naye. Yale mawazo hayatoi tena ya kimaisha. Na ndio maana niko hapa, utaona asilimia watu wengi, wachache ndio wananisikiliza, lakini wengi wao mnalala tu hapa. Na Mungu hatumi maombi ya kusaidia. Mungu ulituma neno ili likusaidie. Kama kwenye neno unalala, ni nira iliyokufunga. Na kama ile nira inaishi ndani yako, watu wa Mungu, hakuna mahali utakoenda. Wangapi wana uchungu na maisha? Wangapi wanasikia kutamani kufika pale? Me don't understand this. Nani anaona hajafika bado? Unajua kuna mtu na mtu 20,000 anarizika tu.
Nina mtaji wa 50,000 anarizika nao tu. Kwa nini usivunje nira uende mahali pengine? Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, mwezi wa saba,
Bwana Yesu, mwezi wa saba,
kila nira niliyoungamanishwa nayo
kila nira niliyoungamanishwa nayo,
ama wachawi wa mtaani kwetu,
ama wachawi wa mtaani kwetu,
au maadui wa mtaani kwetu, walioniunganisha nira, walioniungamanisha nira, nyumbani nilipozaliwa, nyumbani nilipoishi, shule niliyosomea, ili maisha yangu yawe ya kurudi nyuma, mchana wa leo, hizo nira zivunjike, hizo nira zivunjike, Sema yayuka, vunjika,
ama adui wa mtaani kwetu, walioniungamanisha nira, walioniungamanisha nira, nyumbani nilipozaliwa, nyumbani nilipoishi, shule niliyosomea, ili maisha yangu yawe ya kurudi nyuma, mchana wa leo, hizo nira zivunjike, hizo nira zivunjike. Yayuka, vunjika.
Nina watu ambao natamani niende nao mbele. Kuna mtu atamani aende mbele.
Amen.
Naongea na dada yule wa nyuma, toa mkono kichwani. Wewe yule, wewe una nira kubwa sana ambayo inakufunga. Wewe huyo huyo. Huyu dada ana vitu vizuri ndani, ana neema ndani, ana mafanikio ndani, lakini na nira aliyofungamanishwa na mama yake inayemrudisha nyuma. Sasa kuna mafundisho haya, Mungu analituma neno kwa ajili ya kumsaidia mtu. Nisikilize, mbona mmefungwa nira wanangu? Dalili namba 4, nataka nizimalizie hizi. Nijitie nguvu leo nimalize hii. Ishara namba 4 ya mtu aliyefungwa aliye na nira ndani, kuota ndoto ya watu waliyekufa. Watu ambao walishakufa zamani. Ama baba yako, ama mama yako, shangazi zako, wajomba zako, bibi yako, babu yako, lakini washaga kufa. Kipindi cha nyuma kabla tujaokoka, ulikuwa ukimwota mama yako aliyekufa, babu yako, unajua mama yuko pamoja na mimi, amekuja kunisindikiza, amekuja kuniona. Leo mama yangu amenitembelea. Hatukujua kama hiyo ni nira inafungwa pamoja na wewe. Angalia, je, unaota ndoto ya watu waliyekufa? Hautafaulu. Kuna mahali hautafaulu mpaka nira ikuachie. Mungu wangu. Unajua kuna kitu Mungu anajua huyu hatima yake ni ndoa. Kusudi ambaye imemwekea afike mahali ni kitu fulani. Hautakaa ukapokea hicho kitu kama hizi ndoto bado ziko kwako. Watu wa Mungu, hivi naeleweka jamani? Hivi kuna watu mna kiu ya kwenda. Hautaona upenyo wowote kama unaishi unafanya biashara, unaishi unafanya kazi, lakini ukilala babu unamota, ukilala mjomba, ukilala rafiki wako zamani ambaye shakakufa mara unamota. Hautakaa ukaona upenyo. Ni kifungo cha ndani, na mabadiliko ya kuharibika kwenye maisha ya watu ni ndoto. Mtu anaanza kuharibikia kwenye ndoto. Ukimsikia mtu ndoto zake unajua huyu bila shaka tayari ameshakamatwa. Kuna wengine hutawasaidia maisha mpaka ndotoni wabadilike, mpaka aina za ndoto zibadilike, ndo maisha tutayaona tena. Control aina za ndoto zako ili ucontrol maisha yako. Wangapi wanaota ndoto za ushindi? Hivi karibuni ndoto yote ambayo ilikutia moyo, ama ameota hivi karibuni ndoto ambayo imemtia moyo na akaamka akasikia furaha, ametiwa moyo, ainue mkono juu. My God, kanisa zima sina hata mmoja. Na Steven tu. Na Benita. Think about this. Kwa nini hamnielewi ninachokifundisha? Sikilizeni niwaambieni ndoto ya kwanza ambayo niliotaga na nikaogopa ndoto. Niliota ndoto napanda kwenye ndege, nasafiri kwenye ndege naenda.
Lakini tulivyoenda kwenye ndege, ni zamani sana, sijaanza hata kanisa. Mnielewa? Nasafiri kwenye ndege naenda, wangapi nishaga tamka hii ndoto, nishaga iongelea. Mnakumbuka? Nasafiri kwenye ndege naenda, ghafla kuna miti inaisonga ile ndege. Miti mirefu inaisonga ile ndege, inaisonga. Yaani ile ndege inataka kwenda, inasongwa, inasongwa ile miti. Yule rubani akasema hivi, kwa hali hii hatutaenda, hebu tushuke kwanza, tutue kwanza, tutakuja tuende baadaye. Kweli ndege ikashuka. Nilivyoshtuka nikashangaa, mbona nimepanda, sijawahi kupanda ndege toka nizaliwe kipindi hicho. Lakini ghafla nina rafiki yangu mmoja alisafiriki kwenda Finland. Nishaga msahau. Anaitwa Betty. Nishamsahau. Alikuwa anaishi Samilo. Babake alikuwa na hela nyingi sana. Nishamsahau. Ghafla nikaona message inaingia kwenye simu. Nakumbuka hiyo message nilikuwa naenda sehemu moja inaitwa Nywarambo kwenda kuhubiri mkutano wa nje. Nikaona message, unajua kipindi cha nyuma simu za nje message ikiingia haionyeshi jina, inaonyesha unknown private. Wangapi wanakumbuka hicho kitu? Hapana, watu wananielewa. Mimi nilivyosoma ile message inaniambia hivi, message ilikuwa inaandika hivi: don't leave a friend because of the things, but leave things because of the friend. Because of friend. Because the things they never take you anywhere, but friend can take you somewhere. Nani nitafsiria Kiswahili? Karibu.
Usiache vitu kwa ajili ya marafiki.
Usiache rafiki kwa ajili ya vitu.
Usiache rafiki kwa ajili ya vitu. Acha vitu kwa ajili ya marafiki, maana rafiki anaweza kukupeleka mahali lakini vitu haviwezi kupeleka popote.
Vitu kwa ajili ya rafiki. Vitu haviwezi kupeleka. Mpige Yesu makofi pastor. Niliposoma hiyo message nikajua ni message za Voda, si imekuja private, hakuna nani, nikajua ni Voda. Nikaachana nayo nikaendelea. Tumefika tumeweza kuhubiri, simu ikaingia tena private. Nikapokea, oh Pastor Morris, habari ya siku nyingi. Nzuri, nani? Mimi Betty. Betty, eh. Akaambia Morris, please, bado unasimama na utumishi? Kaambia ndio, kuna fursa nzuri ya kusomea utumishi huko Finland. Haraka haraka tafuta passport, tunakutumia visa, tunakutumia na nauli, kila kitu, njoo Finland. Alivyoniambia hivyo nikakumbuka ndoto ya usiku, lakini sikuivunja. Mimi naona sieleweki hapa. Hivi naeleweka hapa? Eh? Naeleweka? Msilale. Niangalie. Sikuivunja, sikufungaga juu ile ndoto. Sikuivunja. Nili relax nikaenda nikajiuliza Finland kwenda Ulaya wapi, ndege napandia wapi? Sikuweka wazo la kupanda ndege. Akaniambia passport haraka, tunakutumia visa, tunakutumia na hela, kila kitu, njoo usome. Ukimaliza kusoma watakusapoti ama ufungulie kanisa Finland. Mungu wangu, heri ningefungulia huku, maana ya hapa Kiafrika ni issue.
Amina.
Rose, mbona unacheka? Ninge kweli, Mungu nisaidie. Sema amen. Utafungua kanisa huku ni wewe utaamua mwenyewe. Njoo. Nikaingia kutafuta passport. Pambana passport, pambana passport. Ilikuwa kama mwezi hivi na masaa na wiki mbili kupata passport. Passport ikachelewa. Ilivyochelewa ndio kipindi kile cha janga la dunia, uchumi wa dunia ukashuka. Wangapi wanakumbuka? Uchumi wa dunia ulivyoshuka, ikabidi wale wadhamini na wao wakawa wamesitisha, wakasema subiri kwanza, tutakuita tena. Ndio yale zile miti ambayo inasonga nini?
Amen.
Muelewa haya. Ubarikiwe uliyempigia Yesu makofi. Nani mwingine anaongeza makofi hapa? Mimi sikujua ile miti. Nilijua tu rubani anasema hivi, tutue kwanza tutaenda tena wakati mwingine. Ile miti nikawa, ile miti ndio ile janga. Akaambia basi pole kwa wakati mwingine Morris, naona janga la dunia la uchumi imeshuka, wamesema tena utaambiwa kwa wakati mwingine. Nikabaki na passport Hakuna safari, miti imeharibu ndege. Ndoto. Narudia swali tena. Wangapi hivi karibuni wameusha hata ndoto ya matumaini na ya kuwatia moyo na ya kuambia furaha? Sasa think about sasa, angalau unazoziotaota tu. Mnapigana yule ambao mko mnapigana mkiwa watoto, mnakutana tena mnaanza kugombana. Unajua kila mtu kwenye ujana kuna wake walikuwa wanagombana naye kwenye ujana. Sio wewe mko unagombana kwenye utoto ndio unaota uko naye. Shuleni yule ambao mko kuna shuleni lazima uwe na rafiki shuleni. Kama mlikuwa watoro mtakuwa watoro wote. Lazima shuleni kama yaani kuna yule wa zamani wa shuleni ndio unaota. Unaenda wapi? Hiyo ni nira. Ndoto hilo, hiyo ndoto ikafanya kwenda Finland mpaka leo. Mpaka leo. Mungu wangu, naomba ifunguke tena kwa jina la Yesu. Naomba ifunguke tena kwa jina la Yesu. Wangapi waninyooshee mikono waniombee ifunguke? Hebu nyoshe mkono. Daudi, nyosha mkono. Angalia huyu mchai wangu, eti ikifunguka nitamwacha. Si ndio nakufuata na wewe? Hebu ninyoshe mikono. Sema Baba, rubani alishusha ndege akasema tusubirie.
Bwana alishusha ndege. Sema tusubiri.
Wakati tayari ndio huu.
Wakati tayari.
Tumeisha subiri.
Tumeisha subiri.
Wakati wa kupaa sasa ndio huu.
Wakati wa kupaa.
Wakati wa kusafiri ndio huu.
Wakati wa kusafiri.
Sema kwa jina la Yesu, tunakufungulia milango ya kimataifa.
Kwa jina la Yesu. Fungulia milango Ya kimataifa.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo. Jina la Yesu.
Ananiombea kwa imani na hii irudi kwake.
Amen.
Ananiombea kwa imani na hii baraka irudi kwake.
Amen.
Ananiombea kwa imani irudi kwake. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ndoto unazoziota zinakuashiria kuna nini ndani yako. Amen. Kuna nini ndani yako? Miti ilikuwa nini? Miti ilikuwa ni janga la dunia. Maana miti mirefu sina maana ni dunia. Mimi sijui. Ndege iko juu inasongwa. Kuna safari yako nira inaizuia. Kuna hatua yako wewe. Unaona, usijidharau hapo ulipo. Kuna vitu ndani yako unatakiwa ufike mahali. Na ivunja hiyo nira kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, navunja hiyo nira kwa damu ya Yesu. Naivunja hiyo nira na kuzuia kwa damu ya Yesu. Naivunja hiyo nira, sema amen. Haleluya. Haleluya. Namba ngapi? Namba 5, ishara namba 5. Nataka nimalize nikupe maandiko mawili matatu nikuache. Ishara namba 5, kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na watu unaowajua. Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na watu unaowajua. Hiyo ni ishara ya nira iko ndani yako. Ukianza kuota unaota ndoto tendo la ndoa na mtu unayemjua, ujue hapa tayari ni viziwizi. Kuna namna utashuka kiwango kiroho, utashuka kiwango kimaisha, utashuka kiwango kutafakari, utashuka kiwango utendaji wako wa kazi zako, utashuka kiwango kwenye mambo ya maisha yako. Ukiota vitu kama hivyo, lazima kuna jinsi ya kufanya haraka haraka sana. Kuota unafanya tendo la ndoa na watu unaowajua. Sema amen. Mtu wangu umeniacha, ningeongea sana kujua hivi vitu. Hebu fungua Isaya. Naomba mtu mmoja fungua Isaya. Pastor Neema, fungua Isaya. Tuende sasa kwenye maandiko. Pastor Neema, fungua Isaya. Fungua Isaya ile sura ya 9. Fungua Isaya ile sura ya 9 na mstari wa 4. Isaya ile sura ya 9.
Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake.
Na gongo la bega lake.
Na gongo la bega lake.
Na fimbo yake yeye aliyemwonea.
Na fimbo yake yeye aliyemwonea.
Kama zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo.
Hebu Rudia tena hapa kidogo, rudia tena, irudie tena hiyo andiko, rudia tena mstari, rudia mstari.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Ishia kwanza hapo. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Ina maana kuna mtu ndani alikuwa amefungwa nira, ikamfanya awe na mzigo wa maisha, matatizo yakamwelemea, mambo akafanya kwa mtumwa, akachoka, amechoka, hawezi kwenda. Kuna nira ndani yake. Na ndio maana kuna watu wape muda hawaendeleagi kwa kitu. Kuna mtu anaweza akaendelea mahali ni mwaka mmoja ataondoka. Kuna mwingine ataendelea na kitu ni miaka miwili ama miezi na anashindwa. Unajua, hebu my God, ni nani ambaye aliwahi kufanya shughuli mpaka leo bado anayo katika mapito, katika majaribu, katika kufilisika, katika hali ngumu, lakini bado yupo? Hebu inua mkono. Ni nani? Yaani katika kila hali, kwenye mapambano, kwenye nini, yupo. Kuna kaa naye kanisani, ujue ni wako miaka yote. Na kuna mwingine ana nira kukaa miezi 6 ama mwezi mmoja anaondoka. Sijaeleweka hapa. Baba, unanielewa? Yaani atakaa miezi 3, 4, 6. Na ndio maana ujifunze hivi pastor, jifunze hivi. Hata nikiwa kwenye shughuli za kimungu, huwa kama ulishagama mahali popote, unakaaga miaka mingapi, miezi mingapi? Utajua kuna nira na kufunga ya madhabahu. Watu wanielewe, niangalieni. Niangalieni, niangalieni. Mniangalie, mniangalie. Ghafla tunaweza kuota tena madhabahu zingine na huko kwenye madhabahu nyingine. Anza kujua tu hapa kile ule muda wako ambao unakaaga ile nira inataka ndio nataka kufikia hatua nataka kukuondoa. Hautakaa miezi 2, hautakaa mwaka. Kuna watu hawafikishagi miaka 3 kwenye kanisa. Hii sijaelewa. Si kwamba si kwamba eti kulitokea jaribu. Kuna nira, vunja hiyo. Wanangu, nawafundisha kitu cha ndani. There's something I'm teaching you. Kuna kitu nakufundisha. Shetani yani anakukalisha kwenye sehemu tu ndani ya, hebu huwa unapima miaka, huwa unapima miezi. Nilikaa na mtu fulani miezi 6 ama miezi 4, kuna chochote kilitokea nikaachana naye. Tena nenda mahali utakaa tena mwaka, hautavuka mwaka, haufikishi miaka 2, kuna kitachotokea tu utaondoka tena. Maana kuna nira imo ndani inakutenganisha na kutoa. Hii hamwezi kusema amen, maana wote ni watoro. Wote mna hiyo, hamtasema amen. Hapa nasema amen tu na Pastor Neema tu.
Amen.
Hapa niko na Pastor Neema tu. Niko na Pastor Neema. Nawafundisha. Nawafundisha. Unanielewa? I'm teaching you this. Angalia miaka ambayo unakaaga kanisani. Wewe unafikiria tu kwamba ni kawaida, kumbe kuna nira hiyo. Utakaa haitazidi miaka 3. Hebu niambie ambao ushagakaa mahali miaka 3 na ukavuka ujue, maana kiwango cha Mungu kwa ajili ya baraka ni miaka 3.
Amina.
Maana Yesu alifundisha wanafunzi miaka 3 na nusu.
Yes.
Kiwango cha mtu na baraka 3 years and a half.
Amina. Oh yes.
Hey. My God, my God. Hey, yatakarabo shantera. Terebo shakapa. Miaka 3 na nusu ikipita haujaona blessing yako, dai. Dai, haujaona mafanikio ya Mungu, dai. Dai.
Amina.
Anza kuomba maombi ya kudai.
Amen.
Mungu, nahitaji nyumba yangu, nahitaji ndoa yangu, nahitaji kazi yangu. 3 years.
Mm.
Lakini wengine wote mnaziachaga mjafika. Ho, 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 ho. Nira, tuko tayari kuvunja?
Amina.
Msinivunje moyo. Tuko Tayari kuvunja?
Oh yes.
Sema naivunja kwa damu ya Yesu.
Naivunja kwa damu.
Sema naivunja.
Naivunja.
Biblia inasema hivi, nao wakavunja, nao wakavunja. Pastor, ilikuwa mstari wa ngapi? 4. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Ni mtu huyu, na gongo la bega lake na fimbo yake yeye Aliyemuonea.
Aliyemwonea.
There is someone anakuonea. Kuna anayekuonea ujui, akukaishi mahali miaka. Siangalie, kuna wengine ndoa hausikafika miaka 10, hautakaa mahali kwenye uchumba, ambaye shakakaa kwenye uchumba inaishiaga miezi 2 tu, kunatokea cha kutokea. Siku ukivukaga uchumba mkakadi mwaka, ujue hiyo ni ndoa. Lakini uchumba wako mwisho mwezi wa kwanza, wa pili, ukitaka kufika wa tatu, fulani amenisema vibaya, nimechukia ndoa. Sasa kama kwenye uchumba unachukia, kwenye ndoa eh? Hiyo ni nira. Na ndio maana viwango vya uchumba pigeni 6 na kuendelea. Achani kwa wana miezi 2 3. Mwenzio kumbe ana nira hawezi kavuka 6. Uko kimya sana. Kutana leo leo, kesho kesho, mwezi mmoja, miezi 2, we wangu. Na ogopa kwenye uchumba mwanamke akiwa kiherehere. Yaani mwanamke akiwa kiherehere kwenye uchumba, no anataka akuvue nguo kwenye uchumba, huyo lakini na yeye. Kwenye uchumba mwanamke anakuaga muoga. Hebu niangalieni. Inua mikono miwili juu. Sema navunja hiyo nira.
Nira.
Toa sauti Bwana. Sema navunja hiyo nira.
Naivunja hiyo nira.
Iniachie kwa jina la Yesu.
Niachie kwa jina la Yesu.
Hiyo nira.
Hiyo nira.
Iniachie.
Iniachie.
Ninaivunja hiyo nira.
Vunja hiyo nira.
Na huo mzigo.
Na huo mzigo.
Uliokaa ndani yangu.
Uliokaa ndani Hiyo nira.
Huo nira. Aliyefungwa.
Aliyefungwa.
Na huyo mtu.
Na huyo mtu.
Aliyemuonea.
Aliyemuonea.
Sema vunjika.
Vunjika.
Pasuka.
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 Vunjika nira hiyo.
Nira Fire.
Say fire. Sema tena fire.
Fire.
Sema mwaka huu.
Mwaka huu.
Lazima.
Lazima.
Nifikie viwango vyangu.
Viwango
Viwango vya pesa. Viwango vya imani.
Viwango vya imani.
Viwango vya baraka.
Viwango vya baraka.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Lazima nifikie viwango.
Lazima nifikie
Kwa jina la Yesu. Sema ewe nira ya aliyenionea wakati sijawa mkubwa, naifuta hiyo nira.
Ewe nira. Aliyenionea. Sijawa Naifuta hiyo Break it.
Say break it. Sema fire.
Yeah.
Say fire.
Fire.
Say fire.
Fire.
Say fire.
Fire.
Say fire.
Fire.
Sema kwa sauti Bwana.
Fire.
Sema tena.
Fire.
Sema moto mara 7.
Moto.
Mara 1.
Moto.
Mara 2.
Moto.
Mara 3. Mara 4.
Moto.
Mara 5.
Moto.
Mara 6.
Moto.
Mara 7.
Moto.
Sema tena fire. Sema kila nira iliyofungwa bila mimi kujijua, yule aliyenionea nikiwa bado mdogo akanifunga nira, sema naivunja leo, naipomoa leo, naivunja leo, naitoa shingoni, naitoa mikononi, naitoa miguuni, naitoa mwilini, naitoa nafsini, naitoa ndani.
Kila nira iliyofungwa mimi kujijua, Yule aliyenionea bado mdogo Naivunja. Naipomoa leo. Naivunja leo. Naitoa shingoni. Naitoa mikononi. Naitoa miguuni. Naitoa mwilini. Naitoa nafsini. Naitoa ndani.
Lazima niende kwenye tabu na raha, kwenye shida na magumu, lazima niende.
Lazima niende. Lazima niende.
Hiyo nira haitanirudisha nyuma.
Hiyo nira Haitanirudisha nyuma.
Say fire. Shetekarabosha.
Kerebosha.
Angalia watu watatu, mwambie una miaka mingapi kwenye madhabahu.
Na miaka mingapi
Mwambie una miaka mingapi kwenye madhabahu.
Miaka mingapi
Mwambie viwango vya kujua una nira ndani.
Kujua una nira.
Pima miaka ulionayo.
Pima miaka ulionayo.
Kama imezidi 3, omba maombi ya kudai.
Kama inazidi mitatu, Omba maombi ya kudai.
Omba maombi ya kudai baraka.
Omba maombi ya kudai Omba maombi ya kudai haki yako.
Omba maombi ya kudai haki yako. Kwa maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwa miaka 3.5.
Yesu aliwafundisha wanafunzi wake Kwa miaka mitatu na nusu.
Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Pokea neema ya Bwana Yesu na iende na wewe.
Neema ya Bwana Iende na wewe.
Simama, sema amen.
Mama sema amen. Amen.
Tekaraboshanama tererereboshaba hosakaba. Nira, angalia mtoto, nira iliyomwonea, nira iliyomwonea. Ningekupa maandiko mengi na muda wangu umeenda. Hebu tuangalie kitu kimoja, njia unayoweza kuitumia kwa kuvunja hiyo nira, njia ambazo utaweza kutumia ili kuvunja hizo nira. Nafikiri Jumanne watu msikose hapa, nitafundisha kitu kikubwa kwa ndani, pia nikupe maandiko mengi ili tuendelee kuomba. Njia ambayo unaweza kutumia ili kuvunja hiyo nira. Njia namba moja ambayo ni kuu sana na ni kubwa sana ili kuweza kuivunja hiyo nira iliyomo ndani yako, lazima uwe mtu wa kufunga, na katika kufunga kwako ufunge kwa kunuiza ya kwamba nafunga kwa ajili ya kuvunja nira hii. Usifunge tu kwa sababu umefunga. Angalia kile ambacho unaotaota huko nyumbani, unaota uko na watu waliokufa, mara unakata tamaa ghafla, mara sijui nini, maana nira ikikufunga inatumia kwenye akili. Unawaza tena mambo ya mapombe, unawaza tena mambo mengine yasiyofaa. Angalia, nafunga maombi haya kwa ajili ya kuvunja nira ya hizi ndoto za kuota watu waliyekufa. Na haya maombi mara nyingi yanakuwa ni maombi ya usiku na mchana. Unafunga tatu ambao unafunga mchana, jioni unakunywa uji tu. Ukizidiwa sana kunywa na chochote, alafu usile tena ugali ama nini, alafu na usiku uwe kwenye hali ya kuomba, na unaombea ombi moja ama mbili, zile nira ambazo unazijua zinazokufuata kwenye ndoto hizo tu. Alafu kesho tena unafunga, jioni unakunywa uji tu pamoja na chochote, labda ukishindwa. Usiku tena upo kwenye mfungo, usile tena ugali ama wali, unaombea hicho tu, na upo mahali pamoja. Kama ni kanisani, umekaa tu kanisani. Asubuhi tena, kwa maana kuna watu wengi, mimi natabiria watu, naombea watu, baba, mimi nikianza kitu naishia njiani. Kuishia njiani ni nira. Nikianza uchumba unaishia njiani. Nikianza biashara tu ya karanga, sijui nini na nini kinatokea, naishia njiani. Kuishia njiani ni kifungo cha nira kilichomo ndani. Mtu aliye na nira ndani afikagi mwisho, utaishia njiani. Nikianza tu biashara nitaishia njiani. Hebu nifungulie Isaya. Isaya ile sura ya 58. Nimesema na mfungo wa siku tatu na kuomba usiku na mchana. Usiku na mchana. Isaya 58
Isaya 58
na mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ndiyo, nasemaje pastor?
Je, saumu niliyochagua si ya namna hii?
Je, taratibu pastor wangu. Je, saumu niliyoichagua. Unajua saumu ni mfungo. Let's go slow, step by step.
Yes.
Saumu niliyoichagua ni maombi ambayo unaichagua. Mfungo unayoichagua unaitiketi kwa ajili ya kitu fulani. Endelea.
Je, saumu niliyochagua si ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu. Mfungo niliochagua mimi kufunga sasa hivi ni kufungua vifungo vya uovu. Katika kifungo baya ndio hicho kifungo cha uovu. Kifungo cha uovu ni laana ya mababu, laana ya wahenga, yale mambo mabaya ambayo babu zako walizotenda, baba zako walikula nyama za watu. Unaamua kuingia kwenye kifungo. Kuna watu mna historia kwenu, mnajua kwenu palikuwaje. Unachagua mfungo wa kufungua vifungo vya uovu ambavyo vinakuingiza kwenye laana. Endelea.
Kuzilegeza kamba za nira.
Kuzilegeza kamba za nira. Endelea.
Kuwaacha huru walioonewa.
Kuwaacha huru walioonewa.
Na kwamba mvunje kila nira.
Na kwamba mvunje kila nira. Unaona, tumeamua Mfungo wa maombi ama tutalegeza kamba vifungo vya uovu ambavyo vinatulahani. Unaamua kusema mimi nafunga mfungo huu, yale mabaya walitenda wazazi wangu ambayo imegeuka kuwa laana kwangu, yale mabaya walitenda bibi na babu ambayo inageuka kifungo kwangu, kwa maombi haya Baba nisaidie, hicho kifungo kiniachie. There's the people that
Amen.
Hebu watoeni watu walioko nje, waingize ndani, ingizeni watu nje, watoe watu nje. Bwana, nataka kusikia kusaidia mtu. Yaani unajua haujawa serious na maisha yako. Mgeukie mwenzio, mwambie you're not serious.
You are not serious.
Mwambie you're not serious, haujawa serious. Na maombi ya siku 7, wangapi tumekuwa nao hapa siku 7?
You are not serious.
Baba Mungu akubariki. Kwanza hebu nishike kwa mkono. Nakuombea uzima. Mungu akupe miaka. Uishi kwa ajili yangu. Kila wakati nakwambiaga hilo neno, uishi miaka mingi kwa ajili yangu.
Amen.
Amen. Ni siku 7 ya mfungo hapa. Alafu kila wakati baba, baba ali. Kwa nini usije kaweka kambi na watoto wako hapa siku 7 uombe vunje vifungo? Wewe unajua vinakufunga nini? Si uovu wa baba yako wewe. Uovu baba yako amefanya mabaya sana kwenye ardhi, ndio inakufunga na wewe. Niambie ndoto zako unazoziota wewe mwenyewe shahidi. Kwa nini usifunge? Unafungia nyumbani ambaye harufu ya pilau unasikia harufu ya dagaa. Unafungia nyumbani unasikia kadagaa kanapita kana, Biblia kwambia ufungapo, ufungapo, ufungapo. Wewe unasikia kadagaa kanapita tu kutamani, jamani jamani, tayari umeshakula. Si uje ujifungie huko kanisani. Tuko siku lakini kisha nyuma, lakini mfungo siku 7 hauna muda. Na uovu mababu zako walifanya. Wewe mwenyewe ulienda kwa waganga wangapi? Uovu. Uovu ni vifungo ambavyo tunafanya vya ushirikina. Watu walienda kwa waganga, wamelala makaburini, wamechanja chale nyingi sana. Uovu ni tofauti na dhambi. Tunaongelea uovu ambao ni laana. Ukiugeukia mtu hapa na chale mpaka sehemu za siri. Kuna watu hawawezi tu kuwajua, lakini kuja kufunga hawezi. Mgeukie jirani yako mwambie hiyo nira wewe uko tayari kuivunja. Saumu niliyoichagua, wangapi wako tayari kuchagua mfungo?
Amina.
Tatu, fia ndani, lakini unamwambia Bwana, kwanza unaweza kuomba rehema juu ya babu zako. Unatubu kwa ajili ya babu zako. Tubu, omba rehema juu ya wahenga. Alafu anza kuomba maombi ya kuvunja nira. Kuvunja nira namba 1 ni mfungo. Namba mbili, lazima mafuta ya upako itumike pale. Anointing oil. Mnisikilize watu wa Mungu, namalizia hili somo wiki ijayo ndio nalimalizia. Mafuta ya upako lazima itumike. Maana ukisoma hapa, ukisoma Isaya, kuna namna tunaambiwa mafuta ya upako huwa inaregeza nira. Amen. Unatumia anointing oil, mafuta ya upako. Naomba nikupe andiko hili.
Isaya 10:27.
Barikiwa sana. Isaya 10:27. Hebu soma.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo,
mzigo wake utaondoka begani mwako,
mzigo wake utaondoka mabegani mwake,
na nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa, kwa sababu ya kutiwa mafuta.
na nira yake shingoni mwake, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. You need anointing oil. Jumapili iliyopita niliwapaka mafuta. Jumapili ile nyingine ya kukanyaga mafuta. Ile Jumapili inaikuja tutakanyaga mafuta.
Amen.
Angalia watu wanasema wanapiga eme kidogo. Daudi nishike mkono, wewe ndio unaelewa ufunuo.
Amen.
Jumapili inayokuja ni Jumapili ya kubreki yoko, tunakanyaga mafuta. Hapa lazima kitambaa kitawekwa hapa.
Amina.
Watu watapita hapa wanakanyaga mafuta.
Amen.
Nira zipasuke pasuke ziachie.
Amen.
Uone hatua nyingine, sema amen.
Amen.
Ai. Haleluya. Tutakanyaga mafuta Jumapili. Ukiwa umeandaa sadaka yako special. Maana sadaka ndio inatuconnect. Sikwambii shilingi ngapi, utajua mwenyewe. Utaandaa sadaka yako special kwenye bahasha, unasema naivunja nira ambayo unaijua wewe.
Amina.
Unajua ndoto unazoziotaga wewe.
Amina.
Jamani, hujui ndoto zako?
Si unazijua?
Amina.
Unaandaa hiyo sadaka yako, unajua hizo, unavunja hizi ndoto. Alafu unakuja unapopita hapa, haya mafuta tutakuwa na maombi ya siku 3 ambaye ataanza Jumatano usiku na mchana, Alhamisi usiku na mchana, Ijumaa usiku na mchana. Jumamosi usiende kunywa pombe, nenda utulie na ushuhudie watu. Jumapili huo umefungua moyo, kanyaga nira, uvunje yoko zote, kanyaga mafuta, uwe huru siku hiyo na mzigo kutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mzigo kutoke, uwe huru, usitembelee utumwa tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Namba 4, kwa kuvunja nira tunatumiaga maji. Hebu niletee chupa ya maji. Na nimesahau kukuambia ungelikuja na chumvi pia. Maji. Hivi wangapi wanajua na ni nguvu ya maji? Sasa hapa kila mmoja ashike kwanza maji yake. Shika chupa ndogo ya maji. Leo tunavunja nira ya ndani. Maji, hebu niongelee kidogo juu ya maji. Ase kanisa hili natamani watu wajue deliverance. Maji ina nguvu sana. Na nguvu namba 1 ya maji ni nguvu ya uumbaji. Maji imebeba nguvu ya uumbaji. Maji imebeba nguvu ya uzima na uhai ndani ya maisha ya mtu. Usipuuzie maji. Maji huwa ina masikio yanayosikia. Na sikia niwaambieni kitu. Wangapi wanasikiaga habari za wachawi? Mchawi havukagi mto. Wangapi wanajua mchawi havukagi mto? Ni mtu mmoja tu. Hivi nyinyi hamna utaalamu wa kiroho? Steven, utaalamu wa kiroho vipi? Asa. Ndio maana tamani watu wa Mungu mnasaidia kufanya maombi juu ya kanisa, maana si ni watu wa rohoni. Sasa kanisa tukiingia kwenye dini tutakuwa watu wa rohoni, lazima adui atupige sana. Lazima tuwe watu ambao tuna face. Hauwezi ukaona mchawi avuke mto, anaruka avuke mto, hamna, maji yanamzuiaga. Hii maji ina dira hii. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, ramuri yake yoyote, chupa zake lazima kuwepo na maji. Sasa inategemea ni maji ya wapi. Na ni maji, maana kila maji na nguvu yake. Maji ya bahari haina nguvu kama maji ya mto, haina nguvu kama maji ya ziwani, haina nguvu kama maji ya kisima. Kila maji na nguvu yake. Hivi wangapi washagaona ama washagasikia huyu amevunja nazi, amevunja nazi? Wangapi mshatembea mkakuta nazi imevunjwa? Wewe unajua inakuwaga ni nini? Inavunjwa je? Hapana. Unajua kwa nini? Kwenye nazi kuna maji pure ambayo ni maji natural. Yaani ni maji sala, yaani maji pure. Pure water. Kumbe ukivunjwa nazi hapa wewe unafikiria wamekuvunjia chakula. Kwenye nazi kuna maji. Ndio maana wakivunja nazi, wanaona wanabeba vile vitu. Kuna maji ndani ambaye yanakuwepo ndani ya nazi, wanayasemea maneno, wakipasua pale yale maji ndio yanafanya kazi kumzuru watu. Kumbe unajua issue mzee? Wanafanyaje?
Anavunja, anaisemea maneno, anaandika, alafu baadaye unaisemea wakati mnaingia uwanjani, njia panda, akipita ile njia wananasa.
Yale maji. Maji au kiyaongelesha haya. Hivi fahamu jamaa mmoja alikuwa ni mwizi, akikanyaga tu maji anapotea. Hujawahi kuona hiyo? Hujawahi kusikia watu hayo? Yaani akifanya majanga anakimbilia mahali ambapo kuna maji. Akiyakanyaga tu ama akiyashika tu amepotea. Ndio maana nyumbani kwako kuna kisima, Alafu kuna magumu yanakupata wewe hujui ni kwa ajili gani. Kile kisima chako ndio kinakuua. Kuna kitu kinaitwa marine spirit. Kwenye maji kuna roho, Pharaoh spirit, roho ya Farao. Nguvu ya Farao ilikuwa ni kwenye maji. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, wahi mapema alfajiri kabla Farao hajaamka, uende kwenye mto, piga yale maji yawe damu. Maana Farao nguvu zake zilikuwa kwenye maji. Na ndio maana watu wote wakanda wa ziwa wanavamiwaga na spirit ya inaitwa Pharaoh spirit, roho ya Farao. Roho ya Farao inakuingiza kwenye utumwa wa pesa, utumwa wa mapenzi. Na ndio maana angalia watu wa ziwani, nenda Ukerewe, nenda wapi, wengi sana ni makahaba kahaba, wanatumia hela kwenye mambo ya nani, kwa sababu kuna roho ya Farao, spirit of Pharaoh is there. Haya, msije mkanisema oh, anaongelea nani, nakupa. Na ndio maana mvuvi yoyote anayevua hela zake zinaishia kwa wanawake na pombe, maana kuna roho ya Farao na kuingiza kwenye utumwa aba na starehe. Sijaeleweka? Eh? Nimeeleweka? Usipuuze, nimeeleweka?
Somo zuri baba.
Mtaalamu anayejua, si alikaa Ukerewe ndo alikuwa captain huko. Kwenye wewe nenda tu visiwani, bani nyingi sana. Magesi yanajaaga. Maana kuna spirit of Pharaoh there. Roho ya Farao inaweka kwenye utumwa huo. Maji. Hebu waambie watu wa Ukerewe wengi wanaumwa tumbo. Tumbo, nasikia tumbo, sizai, tumbo, na bridi siku 3 4, tumbo nini? Ile inakuwa ni roho ya Farao inashika ya maji ili wakuwe kwenye utumwa wao wasipate watoto. Hakuna Mkerewe, naongea ukweli, hakuna Mkerewe yoyote.